Tutamfuata ama tutamkataa? Karibu. Karibu kijana. Acha kulalamika bana.
Asante. Napanda tu. Unajua watu warefu wao wanajisikia sana, lakini pia kuwa mfupi kuna faida nyingi. Mi nikianguka hapa siwezi kuumia kama wewe. Najua huyu anatoka mbali, na nikiangusha simu haivunjiki. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Mbona mtaki salamu? Hii ndio salamu ambayo imefundishwa katika Biblia, sio salamu kama ile amekuja nayo huyu kijana eti Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio salamu. Muda wangu umeanzishwa eh? Kwanza niwaombee. Haya, na tuombe, lakini usifunge macho. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetukutanisha mara nyingine tena. Ni uwanja ambao umekusanyika watu ambao wanatafuta maneno yako. Mwenyezi Mungu, tunakuomba jalia mkutano huu uwe ni mkutano wenye manufaa, na tunaposoma maandiko katika vitabu vyako, jalia yawe ni yenye kuzama katika nyoyo zetu na katika akili zetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba mkutano uwe na amani, tukianza na hata tukimaliza, na jina lako liwe ni lenye kuhimidiwa. Semeni amin. Haya, nafikiri inatosha. Anza muda, dakika ni 15. Asanteni. Kwanza kama nilivyosema, na wasalimu tena, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hicho ni Kiarabu, kwa Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu. Hizi ndio salamu ambazo zimefundishwa katika Biblia, na ningetaka nianzie hapo hapo katika Luka 10 mstari wake ni wa 5. Kwa hivyo msomaji uweze kuchangamka, Luka 10:5, nianzie hapo.
Luka 10:5 inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza, amani iwe nyumbani mwenu.
Naam. Kwanza ndo hapo kasikia kwa lugha ya Kiarabu tunasema assalam, kwa lugha ya Kiebrania au kwa Wayahudi wanasema shalom, lakini kaka yetu anasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii Yesu akija hapa, hizo salamu, kumsifu tutamsifu, lakini hujasalimia. Ukija tena hapa usalimie salamu ya Bwana Yesu. Barikiwe sana na nyote mliohudhuria vile vile, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mada ni je, katika manabii hawa wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Yesu alaihi salam, yani amani iwe juu yao, nani wa kutegemewa? Kwa hivyo ni kama swali, kwa hivyo hapa tunataka majibu. Je, tunaweza kumtegemea mwanadamu? Maandiko yatasema. Lakini kwanza nikianza na Qur'ani kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu. Tuanze katika Qur'ani sura ni ya 112.
112 eh?
112.
112. Aya, nishafika pale mwalimu. Inasema hivi.
Naam.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Yaani huyo Mwenyezi Mungu muumba wetu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa hivyo swali ambalo waliuliza kutegemewa ni nani kati ya manabii, mimi niseme hatuwezi kuweka mategemeo yetu kwa mtu. Lakini hawa walitufundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu kama Qur'ani ilivyosema. Na kama sijakosea sana, hebu ingia katika Yeremia 17:5. Maana hilo andiko kama miaka 10 ndio nimelisoma. 17:5 kitabu cha Yeremia.
Aya, Yeremia anasema hivi, inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ndio. Aha, kumbe wewe ukimtegemea mwanadamu umemwacha Mwenyezi Mungu, umemwacha Bwana Mungu, ukaweka mategemeo yako kwa mwanadamu, basi maandiko ni ya Biblia. Ukitaka kufuta we nenda tu ufute, lakini nasema amelaaniwa. Yaani msomaji wewe najua unaelewa mambo. Ukimtegemea Yesu, sasa tuulize, je, utakuwa umelaaniwa na Mwenyezi Mungu? Tumuulize Yesu, maana andiko, hebu rudia tena andiko, maana ule mzee wa kanisa hajasikia. Ndio.
Bwana asema hivi,
Bwana ni Bwana Mwenyezi Mungu asema hivi,
amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu,
amelaaniwa mtu. Ukisikia kulaaniwa, maana yake ni kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Unakuwa kama shetani vile alivyolaaniwa, unawekwa mbali. Ehe.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Yaani mtu ambaye unamfanya mwanadamu kuwa kinga yako,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
unamwacha Mungu, unamtegemea mtu, hapo utakuwa umelaaniwa. Je, ikiwa Bwana inakuwaje?
Waendelea.
Sasa ukianza kuongea hapo utasikiaje nikitoa andiko?
Acha kuharibika.
Sasa tunaangalia Bwana Yesu, maana manabii ni wawili hapa. Swali limekuja. Qur'ani, Mtume Muhammad ameambiwa wa kutegemewa ni Allah peke yake, Bwana Mwenyezi Mungu. Na hapa maandiko ya Biblia akatuambia tusitegemee mwanadamu, tusije tukalaaniwa. Sasa je, Yesu ni binadamu au yeye ni nani ili tumtegemee? Timotheo wa kwanza 2:5.
Kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Nani? Kwa hivyo hapa Yesu tunaona ana sifa ya kuwa ni mwanadamu. Kwa hivyo yeye hataki tumtegemee yeye, isipokuwa yeye kaja kupatanisha tu wanadamu na Mungu. Kwa hivyo kutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Lakini sasa nikulete sasa katika hoja ya msingi. Nani mtume wa kufuatwa? Nani mtume wa kufuatwa na walimwengu wote? Hivyo ndivyo mngeweka mada. Vinginevyo hii mada ya kwanza hiyo imekufa kifo cha mende. Sasa hivi naingia kwenye mafundisho. Sisi Waislamu tunamfuata Mtume Muhammad kwa sababu ni mtume wa watu wote, ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyekuja kwa uongofu na kwa dini ya haki na kwa mafundisho mazuri. Hebu tuangalie katika Qur'an sasa. Nisomee 25:51 Qur'an.
Haya, 25:55 Qur'an inasema hivi, na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
51. Ndio. Naam. Lakini sasa Sasa unaona sasa Mwenyezi Mungu anasema amemleta mtume huyu kwa watu wote. Lau kama angelitaka angepeleka kila mji, Huruma kuwe na muonyaji ama mtume wao. Ukienda Thika kuwe na nabii wa huko. Ukienda popote pale kila mji kuwe na muonyaji wao. Lakini utamsikia, maana huko unapita pita, atapita. Na mimi nataka aje apite huko kwa sababu ni kuzuri sana. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu amleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote. Kwa hivyo miji yote inatakiwa wamfuate mtume huyu. Kwa nini? 31 3:31 Qur'an.
Suratul Imran aya 3:31 inasema hivi kijana.
31. Naam.
Haya, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Nini? Sasa unaona, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Kwa hivyo huyu mtume anasema tumfuate, kisha tukimfuata lazima kuwe na faida, maana tuwezi kumfuata pasipo faida. Endelea na andiko.
Inazidi kusema Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufirieni madhambi yenu,
Ndio. Kwanza tutapendwa na Mwenyezi Mungu, na pili atatusamehe madhambi yetu, yani atatughufiria.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Ndio. Unaona sasa? Kwa hivyo hapa ndo tunapata na rehema za Mwenyezi Mungu. Ikiwa utamfuata Mtume Muhammad kisha ukafanya yale ambayo aliamrisha Mwenyezi Mungu, basi wewe utakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, utakuwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi Yesu tunamkubali, na sisi, mimi nikisimama hapa siwezi kuja kudunisha Yesu kwamba Yesu asiaminiwe.
Yesu sijui ako hivi, sijui ukimfuata Yesu sijui utaenda wapi. Sisi kwanza, hebu katika Qur'ani, maana naweka mambo wazi. Qur'ani sura ya 2 aya 136, tusikilize Qur'ani inasemaje kumhusu Bwana Yesu.
Inasema hivi.
Baba.
Inasema, sema Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, oho, mnahojiana nasi juu ya mambo.
Ndio. Nini? Huko kwingine
Nasoma aya sura ya 2 aya 139.
6.
Oh, 36 eh? Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Isaac na Yakobo na kizazi chake Yakobo
Yaani na Wakristo nini? Ndio. Sawa, ambayo ni Qur'an. Ndio. Ndio. Hata Isaka na Yakobo. Yaani Yakobo kabadilishwa jina kaitwa Israeli na kizazi chake Yakobo, yaani kizazi cha wana wa Israeli. Kuna manabii wengi wametokea humo kama Zakaria, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Eliya, wote wametajwa katika Qur'ani. Hao wote maneno yao tunayaamini. Endelea.
na waliopewa Musa
Na yale aliyopewa Musa, yani Taurati ama sheria, ndio, na Isa ambaye ni Yesu, yale aliyopewa Yesu tunakubali, ndio.
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine.
Na pia kuna manabii wengine ambao Mwenyezi Mungu hakuwataja, pia hayo tunayaamini. Kwa hivyo Yesu katajwa hapa pia vile vile tunamwamini na yale aliyoteremshiwa. Katika yale aliyoteremshiwa, Qur'ani 61:6, hayo ni mojawapo katika yale aliyoteremshiwa. Nifungulie andiko na usome vizuri.
Na kusomea tu kora zangu kama ilivyoandikwa, siongezi wala sipunguzi.
Ndio.
61:6 inasema hivi. Sorry, niko 62. Inasema,
Ndio.
sorry kidogo, samahani. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa,
Yaani wakumbushe Mtume Muhammad anaambiwa akumbushe watu aliposema Yesu.
yaani kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yenu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu.
Ya mtume inatosha. Jina lake utakuja kuangalia katika kipindi cha pili. Sasa ikiwa Qur'ani atuambia tukumbushe kuhusu maneno aliyosema Bwana Yesu, hapa tunaona Yesu alisema yeye ni mtume wa wana wa Israeli. Je, Biblia ina confirm maneno hayo au Qur'ani imesingizia? Nisomee katika Mathayo 15:24.
Haya, Mathayo 15:24 inasema hivi: Yesu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli,
Nini? Sasa leo utaona Israeli imekuwa pia kuna makabila mengine pia yamejipachika ndani ya wana wa Israeli. Na utakuja kuona hata na milango ambayo imetajwa pale, kuna watu watakuja kukuambia kuna mlango wa 13, lakini sitaki nitoe skadi zote maana kuna kipindi cha pili. Nataka mwalimu akija hapa apitie huko. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba mtume wa ulimwengu mzima, nikimalizia katika 7:158 Qur'an, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Yesu alituma mahususi kwa wana wa Israeli. Ni kama vile wewe useme mimi namfuata gavana wetu, ili hali kuna rais wa nchi. Sasa wewe itakuwa ukienda katika kaunti nyingine huna wa kufuata. Soma andiko.
ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi.
Sema 58.
Sema, e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Kwenu nyinyi nyote. Lakini Yesu kasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Israeli ni makabila 12. Lakini leo kuna watu wametengeneza kabila 13. Dakika ngapi we? Zinatosha. Sasa unaona. Kwa hivyo kwa nini tumfuate Mtume Muhammad? 33:21 kitabu cha Qur'an.
Haya,
Eti nani wa kutegemewa? Hiyo ilikufa.
33 ngapi mwalimu?
21.
21. Kitabu cha Qur'ani
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, na ni kiboko kwa utajibu mwenyewe.
33
Mstari wa 21.
21.
Naam.
Inasema hivi. Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unasikia tunaambiwa tuko na a very good example, mtu mwema wa kuigwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hapa tunaambiwa ni kwenye kumcha Mwenyezi Mungu peke yao. Wale wasiomcha Mwenyezi Mungu, huyu mtume aweze kumkubali pia watasema hivi 13:43. Soma.
Qur'ani Aya 13:43 kwa wale wenye kuandika.
Huyu mtume mwenye faida nyingi tena mzuri sana, maana kwenye kipindi cha maswali utaona kizaazaa.
Inasema hivi, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Yaani waliokufuru wanamwambia Mtume Muhammad, wewe si mtume.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia wewe sema sasa, waambie hao Mwenyezi Mungu aliyekutuma wewe anatosha kuwa shahidi baina yako wewe na baina yao kwamba wewe ni mtume. Endelea.
Kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Yaani mwenye elimu ya kitabu ndio.
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Endelea. Amefanyaje? Humo utakuja kuziona. Muda wangu upo eh?
Dakika moja.
Moja moja inatosha kukusilimisha. Uko tayari?
Inna lillahi
Sasa waine ile hera jioni, yani maana yake tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na huko ndiko tutakorejea. Kwa hivyo niseme Mtume Muhammad katika manabii wote duniani ndiye mtume peke yake, historia yake imewekwa kwa ufasaha kuanzia kuzaliwa kwake, kukua kwake, kuoa, kuishi, kulala, kula, kuamka mpaka kufa. Amenifundisha nile vipi, nioe vipi, niache vipi, nifanye hivi vipi. Kwa mfano namalizia kwamba kaniambia nikiingia chooni niende na maji. Wewe ukija hapo tuambie wapi Yesu huyo unayemtegemea alikufundisha uende chooni, uende na nini? Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda wangu umeisha. Nakaa hapo dakika 10 zingine nakuja.
Sawa sawa. Sasa tutampandisha mwalimu wa upande wa Ukristo apate kumchunguza ndugu yake kama ameweka mambo sawa. Dakika ni 15.
Haya, unajua mwalimu wa Kiislamu alisahau mada.
kabisa.
Mada ilikuwa kati ya Yesu na Muhammad, nani akifuatwa na watu leo anaweza kuwafaidi watu? Nani wa kutegemewa na watu wa Mathare North hapa saa hii?
Ndio hivyo mwalimu,
Hiyo ndio ilikuwa mada. Mada haikuwa nani ametumwa ulimwengu.
hajaelewa.
Maana leo mnasema Muhammad ndiye tunafaa kumfuata, lakini sisi hatumkatai Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Tunamkataa kwa hoja. Kwanza hakutumwa na Mungu. Hii ni 79 Qur'ani.
Inasema hivi mwalimu wangu, wacha tumkague Muhammad.
Soma hiyo. Hatujamkataa Muhammad, vile ulivyokuja ndio mimi nitakuja, ingawaje ulikanganyikiwa na mada. Soma.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Twende. Alafu twende wenyewe
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
hata twende ati tu
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu shahidi wa kutosha.
kuwa alafu ni nini? Kwa hivyo kina nasi wakimtuma Muhammad, Mungu alikuwa anaangalia.
Anashuhudia tu,
Kwani mwizi akiiba hapa si hata Mungu anaangalia?
anaangalia.
Kwani ni Mungu ndiye alituma mwizi? Ukija ukuje utuambie kina nasi ni kina nani?
Atasema ni kina nani?
Kuna aya nyingi tu ndani ya Qur'ani Muhammad kaipigia. Kwanza amemalizia na 13:43 Qur'ani, soma hiyo.
Acha tuisome.
Hiyo haikuwa mada.
Tunamuweka Muhammad mahali pake,
Lakini kwa sababu umekuja hivyo hata sisi tutakuja hivyo. 13:43 Qur'ani. Chap chap.
hatumsamehe.
Tunamsamea kwa nini? 43.
13:43. Na wanasema waliokufuru,
Ati wanasema walio kufuru.
wewe si mtume.
Sasa sio sisi tulio kusema, sisi hatusemi Muhammad si mtume.
Sema
Ngoja, na hatusemi Muhammad si nabii. Tunakubali kabisa ni mtume na ni nabii, sawa eh?
sema
Lakini ni wa uongo.
Hapo ndio tukubaliane.
Ni nabii lakini wa uongo.
Mwalimu funga hiyo, soma Yeremia 14:14.
Haya.
Hatujasema si mtume.
Kitabu kisichokuwa na kitabu.
Muhammad ni mtume, Owuor ni nabii, Muhammad ni nabii. Nanga wote hao.
Yeremia ngapi kwa
Lakini Yeremia 14:14
14:14 Yeremia.
hatujakataa si nabii.
Inasema hivi mwalimu.
Hata wale wanajitanga kwa TV manabii, nani aliwatuma? Soma hiyo 14:14 Yeremia.
Kwa Bwana akaniambia, hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi
Bwana akaniambia kwa hivyo Mungu amewaita nani?
manabii.
Kwa hivyo hata sisi hatuwezi kosa kuwaita manabii, lakini ni wa uongo. Hiyo ndiyo mada. Sasa kati ya Yesu na Muhammad, kwanza akasema Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Hebu nisaidie 41 44 Qur'an.
Haya, 41 44 Qur'an.
41 44 Qur'an.
Nasafiri pale mwalimu.
Hii maandiko yake nimeandika tu hapa 41 44 Qur'an.
Haya.
Mwalimu wangu kaza mkono.
Kabisa. Lazima aelewe leo.
Kati ya Yesu na Muhammad nani wa kutegemewa akifuatwa leo na wanadamu? Soma hiyo.
Na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu,
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama tungeifanya Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu wangelisema
wangalisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
ehe, no
Lo, lugha isiyo ya Kiarabu na mtume Mwarabu.
na ati mtume nini?
Mwarabu.
Kwa hivyo huyu mtume alitumwa kwa Waarabu, sio kwa Wakenya. 34:44 hapo hapo Qur'an.
Haya mwalimu, nadhani anaandika.
Unaona eh?
Hiyo hapo anajua.
Andika vizuri 34:44 Qur'an.
Hiyo hapo anajua mwalimu.
Andika na ingine hii. Alafu soma.
Inasema hivi mwalimu, wala hawa Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya hiki.
Ati hawa nani? Twende gani inua juu? Kabla ya gani?
Hii Qur'an.
Kwa hiyo Waarabu hawakupewa kitabu kabla ya kitabu gani?
Hiki Qur'ani mwalimu.
Endelea.
Inazidi kusema hivi, wakawa wanavisoma wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Inasemaje? Alafu wala. Kwa hiyo Muhammad alipelekwa kwa kina nani?
Waarabu
Lakini akatoa aya inasema kwa watu wa
wote. Na huyu ni Mkikuyu mwalimu, hapa Nyeri.
huyu ni Mkikuyu bwana. Hapa Nyeri 7:144 Qur'an.
Yaani Muhammad amuhusu.
Ulivyokuja ndio tunakuja 7:144. Qur'an inasema Suratul Araf.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Akasema Muhammad alitumwa juu ya watu wote, kwa watu wote. Soma hiyo.
144 Akasema Mwenyezi Mungu, Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote
Twende. Musa, mimi. Ati Musa pia alichaguliwa akatumwa juu ya watu wa, kwani alitumwa Kenya?
wote Israeli. Mwalimu,
Unaona eh? Kwa hiyo watu wote haimaanishi hata Kenya.
inakusudia Waisraeli.
Akaja akasema Yesu alitumwa tu kwa wana wa Israeli, sawa eh?
Naam.
10:16 Yohana.
Haya, wacha tumuhabarishe mwalimu.
10:16 Yohana. Nani anayeweza kutegemewa kati ya Muhammad na Yesu? Hiyo ndio ilikuwa maana.
Inasema hivi
Alafu niingie huko maana hakuingia. Soma hiyo.
16 10:16, na kondoo wengine ninao
Yesu akasema, na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili,
ambao si wa Israeli
ambao yanipasa kuwaita wawe chini ya mchungaji mmoja.
kuwaleta. Asante. Kwa hivyo Yesu akasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hii.
Ninao hili.
Sasa hebu tuulize utabiri wa manabii. Je, Yesu alikuwa tume Israeli tu ama alikuwa tume zaidi ya Israeli? Sawa?
Naam.
49:10 kitabu cha Mwanzo.
Haya.
49:10 kitabu cha Mwanzo, anzia safari hizo.
Haya, 49.
49:10, mwalimu, mkono wa paka. Kati ya Yesu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani wa kutegemewa akifuatwa na wanadamu leo? Hiyo ndio ilikuwa mada. Soma hiyo.
Fimbo ya enzi
Fimbo ya enzi hata
haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki,
kati hata atakapokuja yeye mwenye milki,
ambaye mataifa watamtii.
ati ambaye
Mataifa watamtii.
ninamsubiri mwalimu atakuja kutoa aya kusema mataifa sijui ni Yerusalemu, hapo nisiingie. Lakini Mwanzo inasema mataifa atamfanyeje?
Watamtii mwalimu.
Teremka.
Inazidi kusema atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Kwa hivyo huyo ambaye mataifa yatamtii atafunga punda na mwanapunda.
Na mwanapunda mwalimu.
Yohana 12 aya 12.
Haya,
Huyo ni nani?
wacha tuone ni nani huyu anayekusudiwa hapa.
Alafu mwalimu aliteleza kidogo akasema Muhammad ana mfano mwema. Wacha nitakuja baadaye kuonyesha mfano wa Muhammad. Soma hiyo.
Inasema hivi, na Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda, kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni,
Inasemaje? Ehe. Twende. Ndio. Kwa hivyo Yesu ndiye anatimiza unabii. Mataifa yatamfanyeje?
yatamfuata mwalimu.
Mataifa yatamtii, sio taifa la Israeli tu, mataifa yote yatamtii. 7:27 kitabu cha Luka.
Haya, 27
Yesu alipomwambia mwanamke Msamaria, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, lazima Yesu angeanza kazi Israeli. Hebu 7:27 inasemaje?
inasema hivi, huyu ndiye aliyeandikiwa haya.
Marko samani 7:27.
Oh, ni Marko
Marko 7:27.
Wacha niende pale mwalimu.
Marko sura ya 7.
Naam.
Hatujakataa Yesu angeanzia kazi Israeli, hatujakataa.
Hii inasema hivi mwalimu wangu.
Soma.
7:20 akamwambia,
Akamwambia mama yule Mkananayo.
waache watoto washibe kwanza.
Kwa hivyo Israeli lazima wangeshiba kwa, unaona Lakini kwa baada ya kushiba, si ujumbe ulienda dunia nzima.
Kwanza. Naam. Ndio.
13:46 kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu sasa niingie kwa Muhammad, nani anaweza kufaidi wanadamu leo? Sawa Hebu soma kwanza hiyo.
Naam mwalimu. Inasema hivi, Paulo na Barnaba wakaenda kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima
Inasemaje? Ehe. Wakasema, wakawaambia wana wa Israeli, ilikuwa lazima.
neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa stahili uzima wa milele, angalieni twageukia mataifa.
Twende. Muna twende. Ehe. Alafu twa. Kwa hivyo ndio sababu taifa la Kenya limefikiwa na ujumbe wa Yesu Kristo.
Kristo
Hivyo ndivyo Yesu ametumwa duniani. Sasa
anauliza ni ngapi?
mpatie. Sasa nisomee.
Anafanya mazoezi kwa uwanja wa vita.
Wewe unapoteza muda. Yohana 14:1.
10.
Ulikuja kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita.
Anafanya mazoezi hapa.
Kwa uwanja wa vita. Umefanya mazoezi jana. 14:1 Yohana.
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Twende. Yesu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Twende. Endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Mna nini? Soma. Ni twende. Na
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
ni. Kwa hiyo Yesu ametuahidi atakuja kutukaribisha kwa Na Muhammad anasemaje?
Kwake.
46:9 Qur'ani.
Anasema mimi
Ungepitia nyanja hizi. Hawa ni watu wawili, anasema sema mimi si ka wala si
si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakachofanywa mimi wala nyinyi Waislamu.
wala hajui kama atakarangwa ama atachemshwa, wala nyinyi Waislamu. Sasa wewe utafuata nani? Unaona eh? Sasa soma 10:102 Qur'ani sura Yunus. Hajui.
Nadhani anaandika huyu.
Yesu anajua ukiingia magari mawili leo, uingie dereva wa kwanza unaenda Kakamega na kuuliza huko ni wapi. Uingie gari ya pili unaenda Kakamega, nimetoka asubuhi na ninaenda saa hii, wewe utaingia gari gani? Haya, soma 10:102 Qur'ani.
Inasema hivi, wacha anaendelea kuandika.
Kaza mkono, hizo ni mpya.
Inasema hivi, Basi wanangoja jingine,
Twende. Muhammad anawaambia Waislamu wanangoja jingine,
ila kuajia mfano wa siku za adhabu watu waliopita kabla yao.
Twende.
Sema basi ngojeni mimi pia
Sema Muhammad, ngojeni tu Waislamu, hata mimi Muhammad
ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sawa, wanangojea nani? 43:61 Qur'ani. Kumbe wanangojea Muhammad pia anangojea. Sasa wanangojea nani? 43:61 Qur'ani. Wacha tuone kati ya Yesu na Muhammad nani anangojewa?
Inasema hivi, na ukweli
Twende. 43:61.
na kwa kweli yeye Nabii Isa na ni alama ya kiyama kwa kinaanza kutukaribia.
Na kwa kweli Yesu kuwa Kwa hiyo Muhammad anangojea yeye, Waislamu wanangojea yeye.
Yesu, Yesu.
Sasa mwenye kungojewa na mwenye kungoja, nani anafaa kufuatwa?
Yule mwenye kungojewa.
Mwenye kungojewa ni Yesu.
Ndio unaona anasema kuwa kinaanza kutukaribia.
Kutukaribia.
Kinaanza kutukaribia, sawa eh?
Na mwalimu.
Haya, enda Ufunuo 1:17.
1:17.
Hiyo ndiyo hoja. Ufunuo 1:17 Yesu anasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu.
Safiri baba. Ufunuo 1:17.
Inasema hivi.
Twende.
Nami nikamwona.
Nami nilipomwona
Sorry mwalimu, acha niende. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Alafu
akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Yesu akasema, twende, endelea, na aliye hai. Kwa hivyo Yesu anasema alikufa na akafufuka, yuko hai milele na milele Je, Muhammad aliwahi kufufuka?
na milele. Mwalimu,
52:31 Qur'ani.
51.
Ukija upitie hapo.
Hayo mapito ni mapi?
52:31.
Haya.
52, wacha niangalie Naweza kusahau aya moja aliyoitoa.
31. Aya inasema, sema, ngojeeni Na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
nini? Twende.
Sifi sifi mimi tu peke yangu, na nyinyi mtakufa vilevile.
ati twende, pia Kwa hivyo Muhammad alipokufa, si kaburi yake iko hapa Maka? Aliwahi kufufuka wapi? Yesu akasema, na alikuwa nimekufa na mimi niko hai hata milele na milele Rudi Ufunuo 1 aya 18.
na milele. Mwalimu,
Yesu alipofufuka anasemaje?
Anasema hivi, Na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Aya 18. na aliye hai Yesu Twende.
Inazidi kusema, Nami ninazo funguo za mauti za kuzimu.
Soma. Yesu na Nani anakuja kufungua kaburi ya Muhammad?
Huyu ni Yesu.
Sasa unataka kutegemea yule atakayefungua kaburi ya mwingine ama yule atafunguliwa?
Yule atafungua mwalimu. Siwezi kumfuata huyo ambaye hana funguo.
Ndio sababu tukaweka mada kati ya Muhammad na Yesu, nani akifuatwa leo anaweza kuwafaidi wanadamu? Sawa eh?
Jana
Haya, dakika moja iliyosalia.
tukufanya kwa
Sikukufanya kuwa Muislamu, wewe subiri tu.
ama huko mapema.
Hebu nione kama kuna aya moja nasahau. Alitoa 2:136 61:6. Hatujakataa Muhammad ni nabii, hatujakataa.
Lakini si wa kweli.
Alitangulia akisema Yesu ni mwanadamu na akasema wanaamini manabii ambao Mungu alifunua na wale ambao Mungu hakufunua.
Ni mwanadamu. Naam.
9:6 Isaia.
Haya, sikiliza kijana.
Na kama wewe ni mkweli ukuje utuambie kama unaamini ya Isaia 9:6 6:9 Isaia.
Wacha tu.
Kama wewe ni mkweli, maana unasema mnaamini manabii, ukatangulia kusema Yesu ni mwanadamu na Isaia alisema Yesu ni Mungu. Soma hiyo.
Sikiliza kijana.
Mwalimu, sekunde zimesalia, soma.
Inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mungu mwenye nguvu.
Twende. Alafu kisha na huyo mtoto atakapozaliwa, mbili ate mwenye Sasa maana wewe ndio ulitangulia kusema unaamini manabii, uje utuambie kama unaamini ya Isaia.
Haya mwalimu.
Yesu si mwanadamu wa kawaida, ni Mungu mwenye nguvu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, mwalimu wa Kiislamu atapanda juu kwa dakika 5 10, sawa sawa, dakika 10 sawasishe maneno. Dakika 10 zako weke maneno sawa.
Ubarikiwe mwenyekiti, na vile vile mwalimu ana nguvu, usimuone mrefu hivyo, hizi kilo sio chache.
Natisha kama jaa.
Alafu msomaji, wakati unamsomea, nyinyi mnajipenda sana. Ngoja kwanza nilalamike, maana napenda kulalamika. Anapomsomea mwalimu wake mpaka mimi ananirushia maneno na mimi niko tu. Haifai hivyo. Alafu hebu kwanza Waislamu ni wangapi? Ngoja uone Waislamu. Mimi na huyu na mwingine mmoja kule msichana.
Wamejificha hapo.
Ngoja uone. Wakristo wangapi? Hebu wana mkutano mzima, yaani 99.9% ni Wakristo. Alafu nyinyi mnatuonea mpaka wanaongea ongea. Lakini hatuogopi, maana Muislamu mmoja anadili na Wakristo kama 200. Mbarikiwe sana. Sasa ndugu yangu, mimi huko nilikuwa natoa, nilijua utapita. Lakini tumkague Yesu kwa sababu kamfanya Yesu kuwa Mungu. Oh, sijui alikuwa amekufa, sijui nini. Oh, Yesu si mwanadamu wa kawaida. Lakini Yesu mwenyewe ndio anatakiwa ajibu. Yesu wewe ni Mungu au ni mtu? Yohana 8:40.
Mwataka kuniua?
Soma, wacha kuongea mambo yako wewe.
Sina nukuu tu.
Tatizo unaongea sana kama umemeza MP3.
Sinajua mapito yako kijana. Haya, wacha nikusomee tu kama ilivyoandikwa.
Wewe soma vizuri, hata ukitaka sikia, ukitaka hata kuniongezea ongezea vile ulikuwa unamuongezea uongezee.
Sawa sawa, hamna tatizo.
Lakini nikiongea unaanza kunikanyaga, ndio maana muda uende.
Hamna tatizo. Usilalamike.
Wewe soma.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Nani ambaye nilioisikia? Nani anaongea?
Huyu ni Bwana Yesu mwalimu.
Amesema ni nani?
Anasema ni mtu.
Ubarikiwe sana. Nataka hivyo. Ukiulizwa unajibu.
Mimi nasoma vile ilivyo.
Haya, asante sana. Kumbe maandiko Yesu anasema mimi mtu tena alikuwa anaona wanataka kumuua.
Sina
Kuna maandiko nikikupa alijua atauawa akabadilisha ruti. Huyu ukitembea naye kwa mfano, alafu adui watokee atakukimbia. 8:21 Yohana
8:20 8:21 inasema hivi.
21. Na mjibu yeye, mimi nilishafundisha awamu ya kwanza, ndio?
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nini? Ndio. Sasa wewe ulikuwa unataka eti Yesu akubebee dhambi, anasema mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Ukirudi hapa uje utietie kiraka. Sasa huyu Yesu ana maajabu sana, maana pia unajua wewe ndio unataka niende hivyo na mimi huwa najizuia sana, lakini Yesu wa Biblia sio wa kutegemewa kabisa, sababu kwanza ni muongo. Kwa nini? Hebu nisomee Marko. Wanasema
Wewe enda tu hayo mapito.
Sasa sikaenda hivyo na mimi naenda hivyo, maana nikisimama kufundisha vile ninavyotakiwa, nyinyi mnachimba mashimo na mimi nafukia.
Tapita huko huko tu.
Sasa
8 ngapi?
Marko 11 anza 2.
11 ngapi? Inasema hivi mwalimu. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mizeituni, alituma wawili katika wanafunzi wake,
Ndio. Ndio. Sawa. Yesu alituma wawili katika wanafunzi wake.
akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado.
Nini? Ndio. Sawa.
Mfungueni kamleteni.
Mfungueni kamleteni.
Na mtu akiwaambia,
Tena hapo hakuna idhini. Endelea.
mbona mnafanya hivi?
Mtu akiwauliza mbona mnaiba kwa sababu hamna idhini, mseme nini?
Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa, atamrudisha tena hapa.
Anamhitaji Atafanyaje? Ukija hapo tu andiko karudisha punda wa watu. Hakurudisha. Alienda naye wapi? 12:12 Yohana hapo hapo.
Haya.
Wewe vipi? Akija atoe andiko Yesu katimiza ahadi ili tumtegemee.
12
12.
Ngapi?
Yohana 12:12.
Inasema hivi mwalimu. Na nayo siku ya pili yake watu wengi walioingia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu.
Siku ya ngapi?
Siku ya pili wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Endelea. Ndio. Hosana. Endelea. Ndio.
Na Yesu alikuwa amepanda mwanapunda,
Yule aliyechukua jana akasema anarudisha, siku ya pili bado apiga raundi mtaani.
akampanda kama vile ilivyoandikwa.
Unaona sasa, huyu aliahidi kurudisha, hajarudisha. Siku ya pili bado napiga raundi katika mitaa ya Yerusalemu. Wewe leo nikupatie gari langu narudisha, alafu kesho bado, yani hata simu unaweka mteja, kesho unasikika umeonekana huko Kawangware, bado unapiga raundi. Siwezi kukuamini tena wala kukutegemea kwa sababu wacha nisiendelee huko. Sasa huyu bwana alitoa maandiko mengi sana, akasema Yesu ni wa kutegemewa. Kabla sijaingia ndani huko, kwanza 5:30 Yohana.
5:30.
Ukirudi hapa ndo utajua hujui.
Haya, inasema hivi. 5:30 kwa wenye kuandika.
Soma.
Mimi siwezi kufanya neno lolote.
Yesu anasema hawezi kufanya nini?
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Ndio.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Yaani kwa Mungu. Kwa hivyo wewe tegemea Mungu. Yesu mpaka asikie ndo akujibu. Alafu mtu ambaye mpaka hana hata sehemu ya kulala, utamtegemea aje wakati wa baridi na mvua? 5. Ngoja nimpatie andiko. Yesu hana sehemu ya kulala. Luka 5
Yaani unapita huko.
Wacha hata nisiende huko.
Wacha tusome tu, toa yote.
Sitoi.
Tunakuja kukusafisha tu. Wewe mweupe sana.
Huyo msomaji kwa nini ananishambulia mwenyekiti?
Toa. Toa andiko bana.
Mwenyekiti huyo analazimisha kutoa andiko. Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu Yesu hana hata sehemu ya kulaza kichwa.
Toa. Ulikuwa unaogopa hiyo? Unakuja tu awamu ya pili.
Sasa msomaji anaongea sana kwa nini?
Twende kijana.
Msiniogope, msiniogope. Si mko wengi hapa, mtasaidiana. Alafu dakika 10 utakuja uongee vile unataka. Akasema, oh, Yesu hakutumwa tu kwa hao wana wa Israeli. Israeli sio kondoo peke yake. Sikiliza Yeremia 50:17.
Haya, 50:17 Yeremia inasema hivi.
Ndio. Alafu Muhammad alioa, uje useme alioa mtoto wa miaka 6. Na najua utakuja kusema alioa wake wengi tu, ungesema nao wengine.
Kumbe
Alikuwa na nyumba nyingi tu, ukienda huko unaambiwa lala huku. Sio mtu ambaye hana sehemu ya kulala. Ndio.
umejistaki mwenyewe.
Endelea wewe.
Inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Ndio. Kumbe Israeli ndiye kondoo aliyetawanywa, na kama ameenda katika nani, kama ameenda mji wa Kenya, inatakiwa afuatwe huko huko Mwisraeli. Kwa nini? 10:23 kitabu cha Mathayo. Yesu maagizo yake, sikiliza wewe, ulikuwa uliona hiyo.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Inasema lakini watakaowafukuza katika mji huu,
Watakapo.
watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
Ndio. Yaani sio uongo, ni kweli nawaambia.
hamtaimaliza miji ya Israeli hata hajapo mwana wa Adamu.
Hata japo miji bado haijaisha kuwahubiria wale jamaa. Hii mmeleta hapa ni ile reject, kwa sababu ametoa andiko la Paulo, kwa sababu wale walioletewa walikataa, tukaamua kugeukia, they rejected, ndio inavyosema Kiingereza. Tukaamua kugeukia mataifa. Yaani wewe unaenda kuuza nyanya Gikombazi na kosa wanunuzi, zimeharibika, unageukia huku. Ukisikia they rejected, sasa wewe umeletewa reject, haikuwa yako. Kwa nini? Rudia tena 15:24 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Huko nishasoma. Nasema 15:24, sikiliza vizuri wewe.
mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Wewe. Wewe.
Unasema gani?
Mathayo 15:24.
Oh, 10 sawa.
Unaona sasa unapokuwa na chuki mpaka unataka tu uendelee huko.
Sorry mwalimu. Sorry. I'm very sorry. Inasema hivi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nini? Sasa akasema katika 43:61 kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wanasubiri siku ya adhabu, pale juu aliposoma ile ya kwanza akaja kushikanisha na hii tena akajisahau. Huku anataka wasikilizaji wasikie kwamba Muhammad anasubiri adhabu na huku anasema anasubiri Yesu. Sasa ni adhabu au ni Yesu? Tutakuja kukuonyesha Yesu kama anaadhibu. Sasa uliposoma, hebu soma hiyo 43:61 Qur'ani, dakika ni moja.
Qur'an. Haya.
Alafu katoa maandiko mengi kama utafikiri namba za Safaricom.
Inasema hivi kijana. Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Ndio. Yeye Nabii Isa.
ni alama ya kiyama,
Yaani ukiwa na Yesu, maana Waislamu pia tunasubiri atakuja.
huwa kinaanza kukaribia.
Yaani ukiwa na Yesu karudi, ujue kiyama siku ya mwisho imekaribia. Sio ile yenu mnasema eti ndio anakuja siku hiyo ya mwisho. Wewe bado hujakufa, ndio mfuliwe msimame kiyama. Huwa ati tutamuona hivi anakuja. Nani alikudanganya? Endelea.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Msifanyie shaka kiyama na nifuateni mimi Mtume Muhammad. Ndio.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii njia ambayo nafuata mimi Mtume Muhammad ndio njia iliyonyooka. Namalizia pale katika ile 31:6, nikae chini. Kitabu ni Yeremia.
Haya, 31:6 Yeremia.
Muhammad kasema hii ndio njia iliyonyooka. Yesu katika 3:52 ndio njia iliyonyooka.
Haya.
Muda umeisha. Sawa. Nimesikia ukisema haya, ukikohoa naitika.
Sawa sawa. Asante sana kwa kutii sheria ya masaa. Basi mwalimu wa upande wa Kikristo atapanda juu achukue dakika 10.
Haya, mwalimu akaanza kusema ulianza na 8:40, si ndio ulisema? Ndio nimenukuu. Najua lazima nipitie. Sikukwambia usilimu. Akasema Yesu alisema yeye ni mtu. Si ulisikia akisema eh?
Kabisa
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
ni mtu na anajigamba sana.
Sawa eh? Aya Kutoka 15 aya 3. Hatujakataa Yesu ni mtu. Hii hatujakataa.
Hatujakataa by the way.
Hatujakataa. Amina, hatujakataa. Sasa sikia hii na tena useme haleluya kwa hii.
Ni kukosa elimu. Inasema hivi, Bwana Bwana ni mtu wa vita.
15:3 Kutoka. Ati ni nani? Kwa hivyo Bwana Mungu ni Mungu.
Ni mtu wa vita.
Kwa hivyo kulingana na Yesu ni mtu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Si useme haleluya.
Hawezi.
Unaona eh?
Naam.
Aya aliyosoma ya mwisho akadanganya watu. Ati wao si ati tunangojea Yesu akuje hivi ati siku moja tutamuona. 24 29 Mathayo.
Haya.
Wewe vipi? Ni Yesu alituambia atakuja. Na Muhammad anakuja kuhukumiwa na Yesu.
24
Ujiandae. Soma hiyo.
kabisa. Hiyo hajui. 24
29 Mathayo.
24 29 inasema hivi.
Soma 30 ndio nzuri.
30 inasema hivi, mwalimu wangu.
Soma alafu kaze mkono dakika 10 tu.
Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Alafu yata alafu wata tulia. Nani alisema hivyo?
Huyu ni Bwana Yesu mwalimu.
Huyo anasema ni sisi tunasema, na ni Yesu alisema tutamuona.
Sio sisi, ndio Yesu anasema.
Kwa hiyo yeye amekufa kifo cha mende. Akasema Israeli ni kondoo. 34 31 Ezekiel. Kwanza chukua Qur'ani.
Oh.
Chukua Qur'ani. Hapo hapo. Hebu tuulize Qur'ani, hata Qur'ani hawajasoma. Israeli ni nani?
Naam,
2:45.
inasema hivi, mtu au
Hapo chini. Ati
watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Hebu nione wacha Mungu hapa, inua mkono.
Yeye amekufa kifo cha mende.
Ala. Kumbe hata Qur'ani inasema, hebu soma Ezekiel 34:31. Alafu nikuonyeshe Muhammad kwa nini tunamkataa. Hatuwezi kumkubali Muhammad katu katu, hatuwezi. Soma hiyo
Inasema hivi, na mwalimu,
34 31 Qur'an, Biblia.
inasema na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu
Ezekiel. Nani? Ni nani?
ni wanadamu.
Nani? Hebu nione wanadamu walioko hapa, inua mkono.
Ni kondoo za Mungu hapa.
Kama wewe ni jini usiinue.
Huyu ni mbuzi.
Haya, hiyo imekufa kifo cha mende. Israeli ni watu wowote wanaomcha Mungu.
Mungu.
Yesu alipotuma akasema nimetuma kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu akachagua mitume wengine, Luka 10 aya ya kwanza. Mwalimu soma hiyo.
Ngapi?
Luka 10:1. Tuwe pamoja dakika 10 chache.
11. Hakuwa amepita huko.
Nataka nimuonyeshe kwa nini tusikubali Muhammad. Na mtu yeyote Mathare North asikubali kufuata Muhammad. Soma hiyo 10:1 Luka.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili
Twende. Alafu Yesu akawatuma wale wawili
wamtangulia kwenda kila mji na kila mahali
kila mji na kila mahali
alipopakusudia kwenda mwenyewe.
kuu. Sasa ukija hapa utuambie Yesu alitembea Israeli peke yake ama aliwahi ingia Galilaya, Samaria, sawa eh? Maana alituma wanafunzi huko, sawa eh?
Na mwalimu
Kuna wale aliwatuma kwanza wasiingie mji wote wa Masamaria, lakini kuna wengine Yesu aliwatuma katika miji yote mahali alikusudia kwe.
kwenda.
Unaona eh? Sasa ukija utusaidie.
Huyo
Kama alitumwa Israeli peke yake.
anajua 12 tu peke yake.
Huyu anajua 12. Sasa kwa nini tusimwamini Muhammad? Akasema ni njia iliyonyooka, 7:16 Qur'an.
7:16 Qur'an.
Yaani hii mada imekufa kabisa. Hebu soma usikie.
Haya, wacha tusafiri.
Alafu ukaze mkono, mwenyekiti anaweza kuni 16.
7:16 inasema, akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Soma sikie Ramadhani. Shetani alisema kwa sababu amehukumiwa upotofu.
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka.
Sio alisema Uislamu ndio njia iliyonyooka. Kwa hiyo shetani alisema atawakalia kwa njia yao iliyo
Iliyonyooka ili niwapoteze.
ili. Sasa tulia. Tunataka kuuliza vitabu. Kati ya Waislamu na Wakristo, nani shetani aliwakalia ili awapoteze? Sawa eh?
Na mwalimu,
Chukua Asili ya Majini ukurasa wa 20.
iko wapi hiyo mwalimu?
Ukuje na mambo ya Yesu. Hiyo ingine.
Oh,
Hii ingine hii ukurasa wa 20.
hiyo wanauza
Sasa ukija tembea kwa raha zako, sema vile Yesu alimchagua shetani, bado tunakuja tu.
20.
Najua utasoma 6:40. Sisi hatuna shida, soma. Lakini kwanza tutangulie kusoma ukurasa wa 20. Mingi tu.
Haya, wacha nisafiri.
Ukurasa wa 20 ni bahati mbaya. Hivi ni vitabu vyenu, tumenunua 20 hapa tu tunasoma.
Atakuja kusema ni vya Road.
Huko tusiingie.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Twende. Nani? Ha? Na nani? Kwa twende. Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ati Kwa hiyo shetani leo ni wa dini gani?
Huyo ni Muislamu mwalimu.
Sasa uje utoe andiko shetani Mkristo. Najua nitakutega tu. 2:10 Ufunuo nitakutega. Mimi siingie ama 6:40. Mimi nitakutega tu, sitaingia kule kwa sasa. Sasa
Naam.
mimi nimetoa andiko limekauka. Kwa hiyo shetani alisilimu
Na ni Muislamu.
kabisa. Najua atakuja kwa 6:40 Yohana, lakini mimi nisiingie. Wewe kuja tu, tutakuja kukufunika baadaye. Sasa Yohana 20 alitoa akasema ni wapi Yesu aliwahi kurudisha punda? Yohana 20:30.
20.
Biblia haisomwi kimsikiti msikiti.
Anasoma kimsikiti tu.
Lazima uombe Mungu akupatie macho ya kiroho.
20 inasema hivi mwalimu wangu,
30. Ni wapi Yesu alirudisha punda huyu akasema aliiba? Twende.
basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Alafu twende. Hizo zimeandikwa nini? Kuna vitu mingi Yesu alifanya ambazo hazijaandikwa. Kwa hivyo Yesu alirudisha punda, lakini Mungu hakuona haja iandikwe.
Hazijaandikwa hivi. Hii ni summary tu.
Hiyo tumeua. Mungu hakuona haja andike aya. Basi Yesu akarudisha punda. Mungu hakuona haja. Lakini wewe ujue Yesu alirudisha punda. Hiyo imekufa. Sasa wewe ukuje ujitetee. Yaani leo umekufa kifo cha mende kabisa, tumekupigia dumu. Unakufa. Sasa akasema hivi, kwa nini Muhammad hatuwezi kumtegemea? Kwa nini tumtegemee Yesu? 14:6 Yohana, kwanza soma hiyo.
Haya, 14:6. Yesu akawaambia,
Yohana. Yesu akajibu akasema, ehe, na
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
twende
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa wacha tumuulize Muhammad, wewe unaweza kuwa na njia. Hebu soma 5:35 Qur'ani, Suratul Maida.
5:35,
Kila siku mnasema msikitini, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze.
yaani sura ya meza hii.
Hamna.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kuifikiria pepo yake.
Enyi mlioamini Waislamu. Alafu wewe nikikwambia tafuta gari uende nyumbani, kwani uko naye? Ukiambiwa tafuta kalamu uandike, uko naye?
Huna njia, hawana njia,
Hawa naambiwa tafute nini? Maana hawana nini? Na Yesu anasema mimi ni miji.
njia kweli na uzima.
Wanatokeni msikiti kama bado hakuja kuwa na giza.
Lakini huyu anakubali, atabatizwa leo,
Maji yako ikiwa baridi ukiogopa tunaweza kuchemsha.
tutachemsha tu.
Alafu tunatia pilipili maana nao Uislamu umewakolea sana.
Hatuna tatizo.
Sasa kwa nini tusimwamini Muhammad? Tumwamini Yesu.
Naam.
Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, sawa eh?
Naam mwalimu.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ila kwa njia ya mimi.
Mimi
Na Muhammad akatangulia kusema 46:9 Qur'ani aya ya mwisho.
wacha tuisome tu.
Alafu kuja usawazisha, maana hiyo sikusikia kusawazisha. Muhammad alisema hajui atakavyofanywa. Yesu aliposema sifanyi neno lolote ila kwa amri, Yesu alisema katika ubinadamu wake. Ukija tena uteleze, nitakuonyesha Yesu ako na mamlaka na amri. Kuna mambo mengi yanajua. Soma hiyo.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakachofanywa mimi
Sema Muhammad. Wapi? Endelea. Hajui kama atakaragwa ama atachemshwa
wala nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Hawa Waislamu.
Unaona eh? Kwa hivyo tumfuate Yesu, maana Yesu anajua, Yesu anaelewa. Yesu ndiye Bwana na ni mfalme.
Haya mwalimu.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi ni kipindi cha maswali na Wakristo watauliza swali. Kuuliza swali ni dakika 2, kujibu ni dakika 3. Kuuliza swali dakika 2, kujibu dakika 3.
Sidhani kama nahitaji kupanda ama nipande.
Unahitaji.
Haya. Huyu kijana amepata makombora kweli, lakini tunamvumilia tu, maana tunamhitaji kanisani. Akaja hapa akasema wa kutegemewa ni Mungu tu, lakini huko tumetoka. Sasa anasema ya kwamba yule anayestahili kufuatwa si mwingine bali ni Nabii Muhammad. Sasa ukiona huyu Muislamu anataka kila Mkristo aingie katika msikiti, na msikiti ukiingia pale utapata kivumbi siku ya mwisho. Sasa nauliza swali ndogo tu na nyepesi, maana nikimwekea swali ngumu hataweza, atakimbia. Sasa nauliza hivi, kati ya Yesu na Muhammad, sitaji kusoma, kati ya Yesu na Muhammad aliye na mamlaka juu mbinguni na duniani kwa mujibu wa vitabu hivi viwili, Qur'an na Biblia, ni nani, ili tuweze kumfuata? Swali kwa hivyo simple and clear. Kwa hivyo njoo ujibu.
Swali imeenda university.
Na
Wakristo, haleluya. Yaani nilikuwa nategemea ulize swali zito na umeogopa, kwa sababu sasa wewe mwenyewe umeogopa, unaogopa kupanda. Anza muda. Ndugu yangu, kwa kuwa nataka maandiko yaseme kama anavyotaka yeye, nitamjibu. Nani aliyekuwa na mamlaka juu na chini? Hebu kwanza nisomee katika hiyo kitabu Mathayo 28:18.
28:18 Mathayo. Haya, wacha tusafiri pale. 28:18 nasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Kuwa wanafunzi. Na Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea. Niliyowaamuru.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Natazama mimi hata Sasa hapa ndipo ndugu yangu alisoma akafika mwisho, akaona kumbe Yesu ana mamlaka juu na chini. Ndio akaja kuinjika swali, anamlinganisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kazi ya kuingiza watu peponi ni nani? Ni ya nani? Nakuja kuona. Kwanza nimuulize Yesu tena. Yesu, umesahau 20:20 Mathayo.
Haya,
Alipotangaza yale maneno, sikiliza sasa.
Nasoma kwa raha zangu.
Akaja kujitetea. Unajua sio kila kitu kiliandikwa. Kwa sababu ulijua hapo kasema uongo. Soma.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akawaendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Wakamwendea, Sasa sikiliza, huyu mwenye mamlaka anaombwa.
Akawaambia, wataka nini?
Nini?
Akawaambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Nini? Na mwingine ndio Endelea.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Kimbia kimbia. Sawa.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Endelea.
Wakamwambia, twaweza.
Ndiyo
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu,
lakini
kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa.
mimi Yesu Mtu kama na mamlaka sina kuamrisha kaa hapa kaa hapa. Huyu ana mamlaka ndugu yangu. Sasa sikiliza Muhammad anasemaje 43:68 Qur'ani.
Haya,
Maana miaka dakika 3 mliogopa nini? Maswali hujibiwa na dakika 5.
utaongezewa muda. 43.
68 Qur'ani
Unastahili kupewa 5.
kabisa.
Chukua 5.
Haya.
43 68.
68 Ndio.
Kitabu cha Qur'ani inasema, enyi waja wangu,
Tena inaunganisha, tulia kidogo. Tena inaiunganisha kabisa na swali aliuliza hapa. Oh, mtume ajue atakavyofanywa. Ungeanza juu uone ni wanafiki ambao walikuwa wanaleta mjadala, ndio walikuwa wanawajibu. Lakini sikiliza, kwa Waislamu ni vipi? Endelea.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio. Hamtahuzunika. Ambao
Waja wangu ambao mliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
endelea. Walikuwa nani?
Waislamu kamili.
Ukija na Wakristo utanibatiza, ndio.
Ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu, furahishwe humo.
Na mfurahishwe. Sasa unaona mambo ni kama hayo. Akasema nishakujibu, mwenye mamlaka ni Mwenyezi Mungu kama Qur'an ilivyosema. Mwenyezi Mungu atawaingiza huko. Yesu ana mamlaka ya kuambia watu kaa hapa kaa pale. Sasa sikiliza, akasema Mtume Muhammad alivyosoma katika kitabu kingine hapo, eti alimsilimisha shetani. Kwani kuna shida? Hebu sikiliza 16:23 kitabu cha Mathayo. Alisema usiende huko, usiende huko, nitaenda.
16
Harakisha 16:23.
23 inasema hivi mwalimu wangu. Inasema akageuka akamwambia Petro,
Uje upitie. Sikiliza, Petro akaambiwaje?
nenda nyuma yangu Shetani.
Nani? Kumbe shetani ndiye huyo. Sasa ikiwa kaja na kizazi chake akasilimishwa na Muhammad, kuna shida? Ikiwa Yesu hakuweza kumbatiza huyo shetani, uje uniambie Petro alikufa akiwa shetani au aliokoka?
Hiyo hatari.
Sana.